Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa imeadhimisha kilele cha wiki ya shukrani kwa mlipa kodi kwa kutembelea vituo viwili vya watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu na kutoa misaada mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 kama sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii. Vituo vilivyonufaika na msaada huo ni kituo cha Tosamaganga kilichopo wilaya ya Iringa na Amani Center kinachopatikana katika manispaa ya Iringa. Akikabidhi mahitaji hayo, mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani wa TRA makao makuu, Ali Mnyani, amesema watoto hao wanatakiwa kupatiwa elimu sahihi ya kodi kwa maendeleo ya taifa na kizazi cha baadaye.
Bila shaka yatawafanya waje kuwa raia wema, waje kuwa wafanyakazi, waje kuwa mafundi, mainjinia, waje kuwa viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa ambao tunaamini kuwa wanaenda kuwa sehemu ya walipa kodi wa nchi yetu na kuchangia kwa ujumla maendeleo ya nchi yetu. Kama ambavyo nimetangulia kusema, maendeleo yetu yataletwa na sisi wenyewe kwa kufanya kazi na kwa kulipa kodi.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa, Peter Jackson Eliona, amesema kuwa taasisi hiyo inatambua mchango muhimu wa kila Mtanzania katika ulipaji wa kodi.
Na matembezi tumeweza kutembelea vituo viwili ambao vinalelea watoto yatima na wale ambao wanatokea kwenye mazingira magumu, ikiwa tumeweza kutembelea kituo cha Tosamaganga, na ndugu waandishi wa habari mmeweza kujionea wenyewe jinsi gani ambavyo vijana wale wana changamoto, na unaweza kuona jinsi gani katika hivi vituo wanaosimamia hivi vituo wamejitoa kweli kweli. Na pia katika kituo hiki cha Amani Center wote tunaona jinsi gani watoto wetu au vijana wetu wanaishi katika mazingira magumu, na hivi vituo vimejitolea kuona namna gani vinasaidia. Sasa TRA kama TRA ikiwa ni katika jukumu kuu kabisa la kuona namna gani tunarudisha kwa walipa kodi na kwa jamii, tumeona tuje tuguse hizi jamii katika hivi vituo. Tukaona kwamba tuje tuwaletee zawadi, at least tuangalie pale ambapo wana changamoto tuguse. Tunajua wao wana changamoto. Kwa mfano katika kituo hiki cha Amani Center, moja ya changamoto walikuwa nao changamoto ya magodoro, na tumejaribu kugusa kwa namna moja. Wana changamoto ya chakula, tumejaribu kugusa kwa namna moja au nyingine. Tukiangalia kwenye kile kituo cha Tosamaganga kina watoto wadogo, kina mpaka mtoto ambaye tumekuta pale kuna mtoto ana wiki 3. Wale masista wanajitoa kweli kweli na wana changamoto nyingi, kwa wanataka maziwa kwa ajili ya wale watoto, kuna chakula kwa ajili ya wale watoto wengine ambao ni wakubwa. Na yote tumeangalia kama TRA mkoa wa Iringa, tumeona namna gani tunaweza kutoa, na pale tumeweza kuwapelekea vitu vichache. Tunaona kwamba kwa kweli hatujatoa kwa wingi sana, lakini tumeona kwa namna moja tumeweza kuwagusa. Kwa hiyo kwa vitu vyote viwili tumeweza kutoa vitu vya thamani ya jumla ya shilingi milioni 5.3, ikiwa ni sehemu ya kurudisha na kugusa jamii. Lakini kwa ujumla tunaendelea kushukuru walipa kodi wetu kwa ujumla. Kwa kuwa yote haya tumeweza kuyafanya kwa sababu walipa kodi wameweza kulipa kodi zao kwa wakati, walipa kodi wameweza kuhakikisha kwamba mkoa wa Iringa unafanya vizuri kwenye makusanyo.
Sister Joyce Mtatifikolo ni kaimu msimamizi wa kituo cha Tosamaganga na Elizabeth Mwakabanga ni meneja wa kituo cha Amani Center. Kwa pamoja wameshukuru TRA kwa msaada huo, huku akihimiza jamii kuwa na utamaduni wa kutembelea na kutoa misaada mbalimbali katika vituo hivyo ili kuwa faraja kwa watoto hao.
Watoto 168 ambao waliotawanyika, wengine wako mashuleni boarding, lakini tunaokaa nao hapa hapa wadogo mwaka 0 mpaka 5 wako 74. Kubwa tunayoipata hapa ni maziwa ya watoto hao wachanga ambao yanahitajika, maziwa ya Lactogen namba 1 na namba 2. Lakini pia changamoto nyingine huwa tunapata changamoto wakati watoto wetu wamefikia elimu za juu kuhusu mikopo. Tunakosa mikopo kwa wakati na wakati mwingine tunakosa kabisa kwa ajili ya kwenda watoto chuo. Hatuna hata ufadhili wa kudumu, ni watu wanaopita. Ni watu mbalimbali wanaopita na kitu chochote. Kama nyinyi hivi mlivyopita leo, tunaonja kama ni wafadhili wetu, mmetutembelea leo, mmetupa chochote, lakini hatuna mfadhili wa kudumu.
Cha kwanza ninapenda kushukuru sana watu wa TRA ambao wamekuja leo kutusalimia, lakini wamekuja kusupport kazi ambayo tunaifanya kwa kuona kwamba ni sehemu ya wachangia kodi kwenye nchi yetu. Kwa tunawashukuru sana kwa sababu tuna vituo vingi ndani ya mji wa Iringa, lakini wamechagua cha kwetu. Kwa tunaamini kwamba wametuona mahali ambapo tulikuwa tumepungua, wamekuja kutusaidia kujaza. Tunatamani kuona kwamba Jamii iendelee kutambua kwamba kuna watoto ambao ni wahitaji kwenye mazingira yao, na kama ni wahitaji ni kwamba baadhi yao tumewachukua sisi tunawasaidia, lakini hatuwezi kukidhi kila kitu ambacho wanakihitaji. Kwa maana hiyo mahitaji yetu yale ya kila siku kuna wakati tunapungukiwa. Kama wanapata nafasi ya kutusaidia tutashukuru.